Futa kazi Strathmore kwa sababu yeye ni mwerevu. Jamaa ako na degree tano, undergraduate degrees tano, ako na masters degrees mbili, ako na PhD moja, na Ruto yeye tunajua tu ni daktari wa wanyama, daktari wa kuku. Na huyo jamaa anaitwa kwa TV kila wakati wanamtaka apatiane maoni yake, na kwa sababu sio mtu wa kunyamaza, Ruto ukamfuta kazi Strathmore, alafu ukaweka in-law wako, son in-law wako. Yaani unavuta mtu ambaye ako qualified, mwenye ako nayo qualification yote unamvuta kazi Strathmore, alafu unaweka mtu ambaye qualification yake ni ati anapiga mtoto wako maji.
Oria.
Can you imagine?
Haya.
Can you imagine?
Continue.
Ati sababu mwanaume anapiga mtoto wa Ruto maji, ati sasa huyo ako qualified, anawekwa kama replacement ya Professor Ogolla pale Strathmore.
Seli jaja. Sai baba hawezi
Na tumeona very juzi juzi tu hapo unamfuata na mapolisi kule wanajaribu kumtandika.
Seli jaja, endelea tu. Subaru iko tu kwa
Bwana Ruto, hii mazoea iishe bana. Sio kila mtu mwenye ako na jina ya O unaanza kumtafuta.
I summarize.
Tuheshimiane kwa sababu very soon utajua hujui.
Sawa sawa. Thank you.
Yaani Ruto atajua jui.
Dakika ine ine tafadhali.
Asante sana, Bwana Spika, pamoja na wabunge wote.
Seli jaja, endelea tu.
Ingawaje watu wanauziwa uoga, nataka kusema haya.
Si ndio tunataka? Kwani wewe hutaki kukamatwa?
Mambo yote ambayo yanatendeka Kenya ni laana, na hii jambo la mvua si jambo la kawaida. Hii ni machozi ya jenerali tangu siku alipompa dunia mkono wa buriani, tangu hiyo siku alipoaga dunia, tangu hiyo siku alipompa dunia mkono wa tahania, ndiyo tulianza kuona haya mvua, na hata mazishi yake jinsi yalivyoanza, mliona mvua vile ilinyesha. Sasa nataka kuambia Wakenya hivi, hayo yote ambayo yanatendeka ni sababu ya yale ambayo tuliyasema ni maombi. Na sasa mkitaka kujua kuwa hata Mungu mwenyewe si mjinga, Mungu anaweza kuwahukumu kwa kuwapatia kiongozi mbaya. I'm done with that. Now to conclude, Mr. Speaker, I want to tell my fellow Kenyans that the government in place, we don't have a government because it doesn't care for our lovely Kenyans.
Tell them.
It doesn't care for the lives of Kenyans. Number one, the doctors went on strike over a month ago.
Wanafanya Kenya biashara.
Now a big question comes. Can people live without their lives being rescued by doctors? If the president himself has confirmed that our Kenyan lives, even if he's trading with our lives as...
He's a businessman. He's a businessman. Anafanya Kenya biashara na Wakenya.
Thank you very much, Mr. Usiku wa Manane.
Ngoja.
Mr. President, I want to tell you this now.
Tell them.
Kindly, and I'm sorry to use the word kindly, and I'm now using bold red letters written in capital and italicized.
Including his son Dick Ruto. Be prepared.
President, we won't beg you. We won't beg you. We want what is rightfully ours.
Dick Ruto, be prepared.
Ruto, be prepared.
Be prepared.
And we will storm into State House.
Be prepared.
For you must give doctors what rightfully theirs. For our lives are in danger.
And he's a doctor.
Just a day before yesterday, I was in Mama Lucy.
And the president is a doctor.
The soldiers around there refused to open a gate for a mother who wanted to deliver.
They will not even name medicine.
If our mothers who want to deliver can't be allowed to go into the hospitals to deliver safely, even those who want to deliver through CS, you want us to go through the traditional CS.
That he is calling himself at Dr. William Ruto. At Dr. William Ruto.
I want to confirm to you, Usiku wa Manane, that Ruto is not a doctor. He's only owning a doctorate degree.
He's not a doctor.
He's not a doctor. He's owning a doctorate degree.
He's not a doctor. He's doing business with Kenya.
He knows nothing to do with life. Thank you very much.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you. Thank you, Mr. Speaker. Mr.
Mr.
Speaker.
Speaker, wapi speaker?
Ndio mimi.
Mr.
Kuna kitu nataka kuaddress very serious.
Speaker.
Tulia tu hiyo serious. Time yako tunajua.
Mr. Speaker, I want us to make it very clear. Hii mambo yote tunasikia hapa ikipigwa hapa ni sarakasi. Kwa sababu gani nasema ni sarakasi? Sarakasi. Kwa sababu 2022 tulienda kwenye debe. Wakati tulienda kwenye debe tukaenda kuchagua viongozi. Na Wakenya asilimia zaidi ya 50 wakakubaliana kwamba kiongozi bora na bora zaidi ni William Samoei Ruto.
Samoei Ruto.
Nyinyi
Nani alikubali?
Mr.
mnacheza.
Speaker, Mr. Speaker, huyo ndio rais ambaye alichaguliwa na wananchi.
Na nani?
Wapinzani wakafili kwamba hakuchaguliwa kwa haki.
Sema mwenye alitangazwa. Sema mwenye alitangazwa. Mr. Speaker, point of information.
Wapinzani wakaenda kwenye mahakama na mahakama ikaridhia na ikakubaliana na IEBC, tume ya uchaguzi, kwamba aliyechaguliwa ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anafanya kazi yake jinsi amepatiwa kwa kikatiba.
Exactly.
We want to make it very clear, Mr. Speaker, chenye tunaona sarakasi ikiendelea hapa. Wakati tumechukua serikali kutoka kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, tulipata kwamba kama mambo imekuwa magumu, tumelainisha maneno, chakula ilikuwa imepanda bei, wakati huu chakula imepungua bei. Mr.
Ongelea current affairs.
Speaker, we want to talk the issues which
Haya.
Sasa ni ongelea
are there, Mr. Speaker.
Swali kidogo.
mvua.
Mr. Speaker, nikiendelea, Mr.
In 1 minute,
Speaker.
Hiyo hata hawataweka.
Mr. Speaker, nikiendelea.
In 1 minute.
in 20 seconds, 20 seconds, 20 seconds.
Mr.
Hiyo hawezi weka,
Speaker,
Kuna swali tafadhali.
ongelea current affairs.
Follow the directive.
Oya, order. Uliza swali yako.
Bwana mwalimu. Mimi niko yeye ni mwalimu. Ni mwalimu. Yeye ni mwalimu.
Pia niko na swali.
CPC.
Uliza, uliza.
Mimi pia niko na swali.
Mwalimu.
Mada kuoni na
Mwalimu, wewe umeongea kama mwalimu na tuko nyuma yako.
20 seconds tafadhali.
Na wewe unasema anaongea, nime understand
Ha? Uko nyuma yako.
Walimu pia sasa wanapiga
hiyo.
Uliza swali,
siasa.
Nasema mwalimu, according to you, una support Ruto juu Nakhumicha ako pale kama sisi wako, ama una support Ruto juu Ruto ana rule vizuri?
swalisa, swalisa.
Mwalimu hawezi pinga
Mr. Speaker,
Swali ingine, swali.
Ruto. Mwalimu hawezi pinga Ruto.
Haya, order nani?
Mr. Speaker, nawapatia time kusema maswali yenu.
Order,
Mtu wa kazi.
Mr. Mwalimu, oh, wewe ni mtu ambaye hata siwezi nikakupelekea.
Tafadhali nyuma bwana, mwache kuingia sana.
Oye, sogeni nyuma. Mwalimu, wewe ni mwalimu na jina, na mimi vile nimekusoma psychologically,
Mwalimu hawezi pinga serikali. Na ndiye amemwandika kazi.
Uliza swali yako.
wewe ni mtu ambaye siwezi kukupelekea mtoto wangu ufundishe. Kwa sababu swali ni moja.
Swali. Swali.
Wacha kutuambia ati tulichagua president. Tuambie president mwenye alitangazwa, kwa sababu mwenye alitangaza president Chebukati peke yake. Si wana Kenya watu 50 nao walitangaza.
Ama president mwenye alichagua wewe kama
Kwa hivyo tuambie president mwenye Chebukati ali-announce.
Ken tosha.
Kwa hivyo mimi siku announce Ruto.
Thank you, Mr.
Na mimi niko hapa nyuma yako na kuambia mimi si president wangu.
Speaker.
Sawa.
Thank you.
mwenyewe mwalimu
Tulia.
Order, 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 nyuma kidogo, order.
Order.
Mwalimu wenzako pia wanagoma.
Unaona, Mr. Speaker, mtapiga kelele zote and we are here. By the way, we are here. We are not going anywhere.
Uko na dakika 3 tafadhali.
We are all Kenyans. And we are here. Wakati tulikuwa kwa campaign, nilisimama mahali hapa and we were telling them what I'm telling you today. And I will not tire from telling you. You call me like any kind of name, ulikuja unidharau, but I'm telling you the truth of politics how it is.
Tell us.
Mr. Speaker, tulikuwa hapa. My brother, you ulikuja unidharau, unione namna gani? That's how it is. And that's how we make politics. You make your own politics.
Walimu wanagoma na wao wanatetea serikali.
Mr. Speaker, I'm telling you the truth. Tulikuwa kwa debe na tukahakikishiwa kwamba there is nowhere William Ruto will go. Na tukasimama tukasema kwamba we are Mr.
Hebu mshike mic itaanguka.
Speaker, let us come today what we are talking about. Today watu wameambiwa kwamba tokeni mahali penye maji iko. Wakati wameambiwa kwamba toka mahali penye hii maji iko, unaanza kuambia serikali kwamba how much have you given us for us to move from where the floods are. Mr.
Yes.
Speaker, kati ya maisha yako na pesa ambayo utalipa, which is better? Let us be honest, Mr. Speaker.
Pesa.
Lazima tukue honest on ourselves. Wewe unakaa kwa nyumba, umeenda kwa riparian land, umechukua land ambayo imekuwa kwenye mto. Hiyo mtu umejenga nyumba yako hapo, unakaa hapo na bibi yako na watoto wako, yet unasema kwamba you want the government to give you money to move out of that.
Argument yako does not qualify you to be a teacher.
The only thing government can do, mimi am advising the government, wao watu wamekataa kutoka from the riparian land where the flood is, wacha wakae hapo wakufie pale because it is their own responsibility.
Summarize. Tayari wamekufa.
Maisha ni yako. Wewe unakaa mahali penye maji iko.
Bwana Ruto ni muuaji.
Si utoke uende utafute. Unataka kuniambia you have no place to go. Number 3, Mr. Speaker, we are telling Mr. Amolo Odinga.
Summarize.
Amolo Odinga anajua vizuri tulimshinda. That's the reason why alienda kwa hata alienda silent handshake.
Yes. Chebukati akatangaza.
Raila ameenda silent handshake with our party leader William Samoei Ruto.
Hello.
Mr. Speaker, today vijana ambao wako hapa
Hello. Yes.
We, ngoja tuongee kwa simu.
wanapiga kelele. Raila anakula matunda
Yes, yes, yes.
We, ngoja
Babu Owino.
ama ndio amekaa hapa, Mr.
Order nani?
Speaker.
Ongea na yeye.
Let us be honest, Mr.
Mheshimiwa Babu Owino anakupigia. Babu, ongea na yeye.
Hakuna ajenda.
Ongea na yeye.
Ngoja.
Ngoja ongea na Babu.
Ngoja.
Ongea na babu bwana.
Relax. Kwani what babu?
Bado
Ongea na babu.
Babu is a leader.
anaongea, wacha amalize.
Babu is a leader. Are you getting? Tutaongea na yeye, we have no problem with that. Tunataka tuongee kwa tunaambia Raila Amolo Odinga kwamba he need to go slow.
Manga moja babu.
Tulimwambia Wheelbarrow is color yellow inampeleka Bondo. Today tumemwonea sympathy, tunampeleka AU. He need to come very slow so that you can give him the position. Kama sio hivyo, you know where it's going.
Wewe uko na position AU.
Kwa hivyo tunawaomba you give Kenya Kwanza time. Si tuko kwa serikali 2027, tuko na nyinyi, tuko hapa, tutawalima tena mapema.
Hao walimu wanasafa hapa Kenya.
Hata Raila Odinga akirudi tuko na yeye. That is a sure bet we are assuring you. Nowhere you will go.
Haya, mwalimu sawa.
Ongea kwa mrefu.
Ngoja. Sawa.
Kuja.
Order.